Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Ni wasaa wa habari za biashara. Mimi ni Eden Bahati, karibu kwa mara nyingine tena. Wakulima kutoka kata 11 wilayani Ludewa mkoani Njombe wameanza kunufaika na kilimo cha biashara baada ya halmashauri ya wilaya hiyo kugawa jumla ya kilo 500 za mbegu bora za zao la mbaazi, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji wa mazao ya kibiashara na kuinua kipato cha mkulima mmoja mmoja. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Michael Patrick.
Halmashauri ya wilaya ya Ludewa imetenga zaidi ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuwawezesha wakulima kupata mbegu bora za mazao ya kibiashara ikiwemo kahawa, ufuta na mbaazi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuhamasisha wakulima kuingia kwenye kilimo chenye tija kiuchumi, ambapo baadhi ya wakulima walionufaika na ugawaji wa mbegu hizo za mbaazi wameeleza manufaa wanayotarajia.
Kwa sababu tunaona wenzetu sehemu nyingine wananufaika na zao la mbaazi, kwa hiyo tulikuwa tukililia kwa muda mrefu.
Kwa mazao wanayotuletea katika wilaya ya Ludewa, kwa kweli tumeyapokea kwa furaha na hatukutegemea. Tunajua tumejitoa kwenye uchumi pale tuliposimama, najua tutapiga hatua.
Akizungumza wakati wa tukio hilo la ugawaji wa mbegu za mbaazi, afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa amewataka wakulima kufuata kanuni na taratibu za uzalishaji wa zao la mbaazi.
Mbegu hizi ambazo mliziomba kwa mamlaka ya Bodi ya Mazao Mchanganyiko COPRA ili kugawiwa bure wananchi, waliamua kuwezesha wananchi wa wilaya Ludewa jumla ya kilo 500 za mbegu bora za mbaazi aina ya Ilonga M2.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa ambaye alikuwa mgeni rasmi katika zoezi hilo, Wise Mgina, amewahimiza wakulima kuchangamkia fursa za kilimo cha biashara na kutumia mbegu bora wanazopatiwa kama nyenzo ya kujikwamua kiuchumi.
Na kuna zoezi linaendelea litafata baada ya zoezi hili la ugawaji wa miche ya parachichi. Tunafanya hivi kwa ajili gani? Tumekaa na kutafakari, tukaona Ludewa ni sehemu ambayo ina ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo na mazao mengi yanastawi Ludewa. Kwa muda mwingi tumekuwa tukiwaacha wananchi wetu wanalima maharage na mahindi. Tuna nia ya dhati ya kuifanya sasa Ludewa ibadilike, iwe Ludewa ya mazao ya chakula na mazao ya biashara.
Kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Michael Patrick kwa taarifa kutoka Njombe. Benki Kuu ya Tanzania imezitaka taasisi za fedha ambazo zinafanya kazi bila leseni ya BOT kwenda kusajiliwa kwa ajili ya kufanya biashara zao kwa uhakika, kwa kuwa kufanya hivyo ni makosa na faini yake ni shilingi milioni 20 mpaka 100. Taarifa zaidi na Raya Kipingu.
Akizungumza na Channel 10 katika viwanja vya Usagara jijini Tanga kwenye maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ambayo yanaendelea kwa kuwapa elimu wananchi kuhusu masuala yanayohusu sekta ya fedha, afisa sheria mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania Ramadhani Myonga akawasisitiza taasisi ambazo hazijasajiliwa kujiepusha na biashara hiyo.
Na kama ikibainika kuna athari ya kifedha au kufungwa kabisa, inaweza kapigwa faini kati ya milioni 20 mpaka 100, kifungo cha miaka 2 kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2 au vyote kwa pamoja. Kwa haya ni madhara ya kifedha, kwa sababu fedha hizi ni mtaji kama taasisi, asije kaingia kwenye shida ya kuharibika mtaji wake, basi aje Benki Kuu aweze kusajili taasisi yake na asifanye biashara bila kuwa na leseni ya Benki Kuu Tanzania.
Baadhi ya washiriki katika wiki ya huduma za fedha kitaifa wanazungumzia umuhimu wa wananchi kuelimishwa kuhusu elimu ya fedha na kuchagua taasisi itakayomvutia mteja kutokana na namna atakavyojiridhisha na vigezo na masharti vya taasisi husika.
Tuko na mikopo mbalimbali kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, lakini pia wakati hadi wateja wakubwa kabisa, na tunatoa hadi riba ya 8% kwa mwaka. Lakini pia kwa upande wa wanawake tuna riba ya 12% kwa mwaka, yaani 1% kwa mwezi, riba ndogo kabisa sokoni.
Sisi tunashiriki kwenye miradi mikubwa ya serikali hata ya watu binafsi, na tunatoa mikopo ya muda mrefu zaidi.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kutoka Tanga, Raya Kipingu.
Asante Raya Kipingu kwa taarifa hiyo kutoka Tanga. Na kufikia hapo hatuna ziada kwenye habari za biashara. Mimi ni Eden Bahati. Punde atakuja hapa Esther Mtebe kupiga chenga viwanjani katika yale ya kimichezo. Usiondoke.